Kwa nini nazungumza hivyo? Namungo sasa hivi wamefanya usajili pia. Pale walipokuwa naona kuna mapungufu, wameenda kufanya maboresho. Na wameenda kufanya maboresho, mechi ya kwanza tunakutana nayo. Maana hiyo mechi sio ya kawaida. Inahitaji kung'ata meno kweli kweli. Na hii mechi kama unavyojua hatuchezi na Namungo peke yake. Vita ni nzito. Inahitaji sisi wanayanga pia kujitoa kwa sala, kwa dua. Kama wewe unaweza kufanya vitu vyako unavyoweza kusupport kuhakikisha Yanga ipate matokeo, panahitajika pia. Ile ardhi ya Lindi sio nyepesi. Ule uwanja haujawahi kuwa mwepesi kwetu, umekuwa na changamoto. Tukipata matokeo ni 1, 2, 1 lazima. Umenielewa? Ni mechi ambayo sisi watu tunajivunia wakija kwetu, ila tukienda kwao wako nakuwa na vigingi. Sasa huu wakati sisi wakwenda kupambana navyo. Mimi niseme jambo moja, naomba viongozi wa Yanga wawe na utulivu, benchi la ufundi liwe na utulivu, wachezaji pia kuwa na utulivu, ili tuweze kukabili huu mchezo. Otherwise tunaweza tukaenda Ruangwa, tukaenda kwa shangwe, tukarudi na machozi. Na sitaombei tuende kwa furaha turudi na machozi. Natamani tunaenda na furaha turudi na furaha hiyo hiyo. Naamini usajili tuliofanya msimu huu, sina shaka niseme viongozi wetu wamebalance timu. Kuna maingizo ya kigeni na maingizo ya nyumbani. Nategemea sana, haya ni maoni yangu na mategemeo na mtazamo wangu, wakina Eric Mwijage, wakina nani wale tuliotoa Mashujaa, umenielewa, kina Miambo, kina nani, hii ndio wakati wao wa kuonyesha ukubwa. Bila viwanja wameshavizoea, wameshacheza sio mara moja au mara mbili. Kwa hiyo kama tunaweza tukawatumia hawa, naamini ushindi unakuwa ni lazima. Ushindi utakuwa ni lazima. Hawa wageni waje kutusaidia mpaka tutengeneze kwanza pattern, wajue mazingira. Gari likiwaka tutachanganya huko mbele. Sasa hivi mimi sitajaji Yanga imecheza vibaya, imecheza vizuri, cha msingi pointi ngapi? Icheze vizuri, icheze vibaya, pointi ngapi? Tucheze vizuri hatujapata pointi tatu, ni sawa, work done iko to zero. Umenielewa? Tucheze vibaya tupate pointi tatu, hiyo ndo kazi yenyewe. Kwa hakuna mtu, tusije tukaingia kwenye ubaridi wa Yanga. Baada ya mechi ikiwezekana timu imecheza chini ya kiwango, tumepata alama tatu, mtu anaanza kusema Yanga mbovu, Yanga haina kiwango bora, si nini? Hiyo hatuhitaji. Lengo letu ni moja tu, alama tatu ndio ambazo zitakazotufikisha kwenye ahadi, kwenye nchi ya ahadi. Ubingwa wetu sisi unategemea alama tatu. Kwa hiyo swala la kucheza ni jingine na swala la alama tatu ni jingine. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wangu uweze kutulie, usianze kusikiliza chokochoko za huko na huko. Mchambuzi kasema nini, mwandishi kaandika nini, hayo mambo mengine achana nayo. Sisi twende kwenye pichi tutafute pointi tatu.
Chebe, tuweke nukta. Nadhani tumezungumza mengi ndugu yangu, natosha.
Mimi nashukuru.